Tuko katika mkutano wa hadhara, ni mkutano wa kawaida. Salamu zangu za kwanza kwako ni kwamba utapofika wakati wa kampeni, tunakuomba tena Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wako wa kwanza wa kampeni kuja kuufanya hapa hapa Nyali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Uje tuna kampeni zako hapa hapa, watu wa Mtambwe na watu wa Nyali tukupe baraka zetu. Salamu za pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi unaona mbele yako hapa wamechoka kimaisha, wanahitaji mabadiliko ya kweli, wanahitaji mabadiliko ya mmoja mmoja na wanahitaji mabadiliko ya pamoja. Uchumi umezorota, wananchi wanaishi kwa maisha ya tabu sana. Kwa kweli wanahitaji mabadiliko, na wewe tumekuwa ndiye mrithi maalum wa Maalim Seif unaweza kuleta mabadiliko ya kweli ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa Mtambwe wanasema kwamba mabadiliko yaanzie Mtambwe yaendelee mpaka Zanzibar nzima. Tunahitaji nyanja za kielimu, tupate mabadiliko katika elimu, tupate mabadiliko katika kilimo, sekta nyingine za maendeleo, sekta za kiuchumi na sekta za kijamii. Wananchi kwa kweli wanahitaji mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo mgeni rasmi Mheshimiwa Hamad Rashid, tunakuomba kwamba hili ulipiganie kwa dhati kabisa, na sisi insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuunga mkono bega kwa bega, hatua kwa hatua, shibiri kwa shibiri, mpaka pale ambapo umetaka Mwenyezi Mungu atujalie tupafike kwa usalama salimini, akuingize Ikulu insha Allah. La mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu zetu tunakuomba tufikishie kwa Mama Samia. Tunafikishie salamu zetu kwa Mama Samia, mwambie wananchi wa Mtambwe na wao wanakuhitaji. Tunamhitaji Mheshimiwa Samia aje hapa Nyali, aje akae na sisi watu wa Nyali na watu wa Mtambwe, tuna mazungumzo naye. Na kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo uchukue juhudi zako zote, salamu zetu tufikishie Mama Samia na vile vile Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba sisi pia tunamhitaji. Tokea siku aliyokuja kwa maziko ya marehemu Ali mpaka leo hajaja tena, ametuacha wakiwa, tunamhitaji. Kwa salamu zetu hizo tunaomba Mheshimiwa rasmi uzipeleke kwa viongozi wetu hao, ili na sisi tukae nao tuzungumze nao mambo mbalimbali yanahusu mustakabali wa nchi yetu na mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu kwa pamoja. Baada ya machache nasema asante sana, nashukuru sana. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.